Naam, mwadio wakati basi tuende katika zile pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nipate kujua ni maeneo yepi nilipita. Kuna mengine katika pita pita za kwangu. Haya, ulimwengu na mambo. Ambapo basi yasemekana kwamba nikaanzia eneo la kule Siongiroi, inaitwa Siongiroi, kule Chepalungu. Sijui kama unajua kule Chepalungu Siongiroi, ambapo basi kuna mchungaji ambaye alikuwa na jirani mmoja ambaye, unajua asubuhi tulijifunza Mungu anakupa burden ya kuombea mtu ambaye labda hakupendi ama ambaye hupendi, whichever. Lakini basi huyu ni pastor. Na la ajabu ni kwamba jirani yake ni Mama Pima, mama ambaye huuza pombe ya kienyeji. Na pastor akafika kwa mama mara si moja akimwambia, mama, peana maisha yako kwa kimungu, okoka. Wachana na hii mambo ya pombe hii, haitakufaidi. Mama akamwambia, siku moja tu nitaokoka, siku moja nitaokoka. Tutakuwa naenda na wewe kanisani. Pastor akajipa hopes. Lakini siku moja pastor akiwa katika shamba lake, katika ile kuangalia, unajua watu wa kule Chepalungu wakulima. Kwa hivyo akiwa katika shamba lake akiangalia, akapatana na 5 liters na ingine pia 3 liters ya pombe haramu imefichwa pale kwenye mahindi yake pale kwenye kuna miti miti pale kwa kichaka. Akajiuliza, yani, na akajua automatically kama ni pombe ya kuuza, mwenye anauza pombe hapa ni jirani yangu. Akaenda, akatoka akaenda kwa mama, akamwambia, mama, nimekwambia huko huko kakataa. Yani mpaka umeamua tu kuniletea majaribu kwa shamba langu, unaletea pombe kwa shamba langu, una nia gani? Mzaka, kizaza kilizuka kidogo. Lakini hata akiwa wewe, hiyo si inakaa uchokozi tu. Lakini pastor, siasa si ukwe mpole, muombe tu. Anyway, sijui alifanya poa hakufanya poa, sijui, lakini basi alimkanya, akamwambia hata kama umekataa kuokoka, basi usilete vitu kama hizi kwa shamba langu. Ni kule Chepalungu. Nikatoka kule basi moja kwa moja nikavuka mpaka eneo la kule Nguuni Mwingi. Nguuni Mwingi. Na kabla nifike Mwingi, nikaamua acha nipitie kule Kangeta Maua. Nikapitia kule Kangeta Maua, ambapo basi inasemekana kwamba kuna ndugu mmoja na dada mmoja walioana, wakawa na maisha mazuri tu. Lakini mwanaume akafika mahali akapoteza kazi. Alipopoteza kazi, ikabidi waende ushago. Walikuwa wanaishi mjini, wakaenda ushago kule Maua. Na walipoenda ushago, wakang'ang'ana maisha, lakini kidogo of course wakawa wanasumbuana kidogo kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Mwanaume akapata tenda fulani, kazi fulani ya kufanya miaka miwili nje ya taifa letu, na akaitwa kule kwenda kuchapa kazi. Na alipoenda kule akaanza kuchapa kazi, kumbe maisha ya mke wake akabadilika. Alipobaki upweke, ambaki tu kule nyumbani, akabadilisha maisha yake, akaingilia uraibu wa pombe. Na alipoingia katika utumizi wa pombe, basi mashemeji wale ndugu za mume wake akajaribu kumkataza. Amepotelea kwa pombe, wakati mwingine anaongelesha tu vibaya hadharani mbele ya watu nini, maana amekosa heshima. Waliamua akasema hatuwezi ishi na mtu kama huyu. Na kwambia alitolewa kiguu na nje. Yaani si mume wake anamfukuza, ndugu za mume wake wakamwambia fanya hivi, hii boma letu si la mjinga kama huo. Wakafukuza yeye. Wewe kama wewe ndio mume wake utakubali? Sijui. Lakini basi inasemekana kwamba mume wake alipoambiwa kuhusu tabia za mke wake na hatua ambayo imechukuliwa, hata hakusema jambo. Ni wapi Kangeta kule Maua? Alinyamazia tu. Story ikaishia hapo. Alimpenda, sijui. Aya, nimeachia hapo. Nime left. Nimalizia eneo basi la Nguni Mwingi ambako nilimalizia pale. Nikafika Nguni Mwingi ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye anaishi mjini na wanaishi mjini na wake zao wanaishi, familia zao wanaishi ushago kule Mwingi. Na jamaa kwa sababu alikuwa ameishi Nairobi na wanajuana ni majirani kule nyumbani, si mbali sana wanatoka. Kwa hivyo wakati mmoja, kama tuseme mimi na mwenzangu, tuseme mimi na Omariba tunaishi Nairobi na familia zetu wako ushago, mke wangu na mke wa Omariba wako ushago. Kwa hivyo basi nikafika mahali naambia Omariba, fanya hivi, juu naenda ushago, mimi siendi saa hii, sijapata ruhusa kazini, chukua hizi vitu pelekea familia yangu. Hii ni surprise, niambia mtoto wangu peleka hizi vitu. Na akatumana vizuri. Na akamwambia mke wake, Omariba anakuja, nimetumana. Sasa jamaa alipoenda akafika kule nyumbani, kilichofanyika ni kwamba akapeleka hizo vitu. Alipofika tu na jioni, akaamua kupeleka hizo vitu jioni. Sasa alipopeleka akakaa kwa nyumba, mama akaandaa sehemu mgeni wa mume wangu, rafiki wa mume wangu, akakuja akamwandalia sapa vizuri, chakula kimeiva, akamwita sebuleni. Jamaa akaanza kuwatch news za saa 3 zikafika mwisho. Jamaa anataka kuanza kuwatch ile soap ya saa 4 akiwa mama akaangalia akaona hapana, si ni saa 4, kafi saa kafi imefika, enda kwako. Jamaa anamwambia hapana, acha tu watch kwanza alafu niende. Kama siko na TV kwako. Ndio mama akagundua, oh, kumbe jamaa ana nia chafu. Na kwambia, alimwambia ondoka. Jamaa akamwambia acha tu nikae hapa leo alafu nitaenda. Mama alimtoa kama mwizi. Akamwambia nitapiga nduru. Wanawake, tungekuwa na wanawake kama hao kadhaa, ingekuwa vema, dunia ingekuwa nzuri. Jamaa ilibidi atoke pale mbio. Akamwambia tabia rafiki yako, tabia yako. Na wenye tabia kama hiyo washindwe mfululizo. Wewe unatumwa ama uliambiwa uende, shindwe.
Anyway, ndio zile pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, make sure umenijuza lipi limekubamba zaidi pale. Ndio basi pitapita za kwangu asubuhi ya leo, nami VMM kipenda Victor Mandala. Naam, napomalizia nashukuru sana mpendwa samahani, napomalizia nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe mpendwa msikilizaji. Mungu azidi kutenda wema. Make sure umesubscribe chini ya video hii, kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Haya. Bila shaka basi tunashukuru sana mpendwa msikilizaji, ikiwa basi muda wetu ndio huo umetupa kisogo tuweze kumalizia, ikiwa dakika zimesalia 2 kutimia mwendo wa saa 3:30 majira ya Afrika Mashariki. Nashukuru kwa wote ambao wametuma jumbe zao kwenye mtandao wa Facebook, kwenye Twitter pale na kadhalika. Nashukuru sana, Mungu azidi kuwatenda wema. Kuna Salome Geoffrey asema ako ndani, ako present. Vailina Urucho pia ako pale kwenye Facebook asema tu pamoja. Laban Tanui Kaptel tuned in. Mamake Nanzi asema listening. Mbusi Kiamutogo asema yupo. Timothy Gashau asema pia yupo pale, asema following, volume iko sawa kule Kandara. Kuna huyo Timothy Gashau asema no, tunawapenda Baraka. Alafu Charity Maina naye asema pale Milimani Estate Nakuru tu pamoja sana, nashukuru. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Na labda kwa ujumbe mmoja ambao nimepata pale kwa ajili ya muda, kuna mmoja panasema Victor umenivunja mbavu na mtazama TV. Okay, sawa, usivunjike mbavu, vunja tu mbavu kimsemo, lakini nakuhitaji kesho pia. Muda uniruhusu kuendelea zaidi, nawapenda sana. Mungu awatende wema, na katika yote make sure pia umenijuza lipi nimekubamba zaidi pale kwenye mtandao wa YouTube. Make sure umesubscribe pale tunapozidi kwa pamoja. Naam, na kabla pale niweze kumalizia pia nikujuze kwamba nashukuru wana team Facebook, team Twitter, team SMS wote kwa pamoja nami. Make sure ujumbe wetu kwenye YouTube, kwenye Facebook pale umeshare kwenye timeline yako na kadhalika. Make sure ume like our page, make sure ume subscribe kwa YouTube channel yetu, make sure ume follow us on Twitter, na Mungu akutende wema. Na vile vile pia tuzidi kusemezana, weka comments hapo pale tuzidi kusemezana. Na katika yote kulingana muda ambao umepewa kwenye mazungumzo bayana, 12 months I think it's on the higher side, unless ana complication na kadhalika, lakini it's on the higher side. Maana hata mtoto ile exclusive kunyonya ni miezi 6, mbona iwe zaidi? Kuna mmoja alisema kama walimu wanapewa miezi 3 tu, mbona mtoto apewe mwaka mzima? Miezi 3 tu 6, I think kulingana na afya ya mtoto na kadhalika ni sawa, nafikiria. Ni maoni yangu tu. Haya, VMM tunadiana hapo kesho pana majaliwa saa 4 utakuwa naye Hilda dadangu Hilda pale, alafu mwendo wa saa 10 utakuwa naye Caspin na Musilivi. Mungu awatende wema. Tuadiane kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nimalizia kwa kitu hapa cha mwenzetu pale Chris Mwangila asema kwa Mungu yote yawezekana, au sio?
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Now, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Kisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale copy the link and share hapa juu, lakini kabla pale click notification bell. Kwa hivyo ukifinya subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Hii itasaidia kwamba wakati tunapoenda live unakuwa updated, unaambiwa kwamba unatumia notification kuambiwa kwamba kuna kwa channel ya Victor Mandala kuna hiki kimewekwa pale, unapewa mpaka topic mpaka link. Kwa hivyo inarahisisha, ukitaka kuona kile ambacho kimewekwa pale una click tu kwa hiyo link moja kwa moja inakupeleka pale. Kwa hivyo huna kazi ya kusearch. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Na baada pale hapa chini kuna sehemu ya kuandika comment yako, andika comment yako pale, semezana nami pale, na baada pale weka click click kwa thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo click kwa thumbs up inamaanisha pale like, na kando na hayo hapa juu kuna sehemu ya link, copy the link and share. Kwa hivyo na katika kuandika kwenye comment section andika nijuze tu lipi nimekubamba zaidi, maana nilifika kule eneo la Kangeta Maua ambapo basi Kipusa mpenda chupa bana afukuzwa katika ndoa, nakwambia kwa sababu ya chupa tu, anapenda kuchapa sana. Vile vile pia kando na hayo nikafika katika eneo la Nduuni kule Mwingi, ni Nguuni kule Mwingi ambapo basi mjumbe anyemelea vya wenyewe, nakwambia penda vya kwako, acha kunyemelea vya wenyewe, acha vya ubwete. Alafu kando na hayo pia Mama Pima akiona kwa kuficha chama au kipenda pombe kwa pasta. Yaani unachukuaje pombe? Na kabisa hiyo ni kosa heshima ama vipi? Unachukuaje pombe unaficha kwa shamba la pasta? Hiyo ni kosa heshima ama? Haya, tafakari zaidi pamoja nami pale napomalizia, samahani na kumalizia pale. Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando. Na baada ya click notification bell, make sure umecopy the link and share. Semezana nami na Mungu akutende wema. Kwa wote ambao wamekuwa pamoja nami, hakikisha kwamba hujaachwa nyuma. Mimi hapa ni VMM na nikwambie ni kwenye Pitapita za kwangu. Subscribe, Click notification bell, nipe thumbs up na maanisha like, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako pale. Nijuze unatizama ukiwa wapi. God bless you. I love you all. Bye bye. Kwenye Pitapita za kwangu. Comment, semezana nami. Shalom. Na ushare ujumbe huu eh. Haya.